Ya Nairobi Nakuru zimechochea hatua za uhamasishaji kwa madereva, bodaboda na wananchi wa maeneo jirani. Maafisa wa trafiki kutoka Kikuyu kwa kushirikiana na wadau wa usafirishaji wanalenga kukuza uwajibikaji, tahadhari na ufuatiliaji wa sheria za barabarani ili kuweza kupunguza ajali na kulinda maisha ya watumiaji wa barabara. Meneja wa NTSB Thika, Pavlin Kendi, amesema kwamba wameongeza doria, ukaguzi wa magari na bodaboda pamoja na kuimarisha sheria za trafiki. Wakazi wanataka serikali kuharakisha ujenzi wa barabara na kuweka njia za kupita kwa wanaotembea kwa miguu, hasa kwenye sehemu hatarishi kama eneo la Gitaru ambapo watu 19 sasa wamepoteza maisha kwa miezi miwili iliyopita.
Lakini sasa tulikuwa tunaomba serikali kama ingewezekana tuwatuwekee footbridge ama hii underpass watengeneze vizuri, ili watu wenye wameshuka kwa magari, hata tukigoja makastoma, tunagoja makastoma tukiwa safety ama wao wakiwa safety juu. Sasa badala ya hiyo yote tunaenda mashishi.
Alafu kuna mianya imeachwa hapa na ilikuwa ya mataa hapa kwa hii barabara, kwa hii highway. Hizo mianya kama kuna fenye serikali inaweza kuja imalize, iweke mataa, ingekuwa mzuri. Juu watu wetu wa pikipiki wanafukia hizo mianya, hata pedestrian wapiti barabara wanapitia kwa hizo mianya, anakuja anagongwa na gari.
Miezi miwili, mwezi moja na nusu, tumepoteza zaidi ya watu 19 kwenye hii sehemu ndogo kati ya Kinoo na kule Muguga. In fact tukiangalia takwimu zetu tunaona kwamba hii ndio sehemu ambayo tunakuwa na idadi kubwa zaidi ya ajali kwenye hii eneo la Central Region, as Madam will confirm.
Issue of drunk driving we are dealing with is traffic. We have breathalyzers, which we ensure that drivers are tested at any instance of a road traffic accident, and we also do our random checks along the highway to see to it that our drivers are not driving while they are drunk.